Mahubiri ya leo nimepokea lile jedwali au majina ya watu ambao tangu tumeingia hapa 2018 wamefunga ndoa au walibariki ndoa zao. Katika mpango wangu wa kazi, mpango kazi na kila mahali nimekaa, hao watu walifunga ndoa kwa miaka yote lazima tuonane tena uso kwa pua, walau tukae pamoja tuonane. Na bahati nzuri pale kuna simu zenu, simu ziko pale, namba. Tutatangaza kwanza kanisani. Hatuwaoni wote mpaka leo, tutaona kuanzia 2018 mpaka 2022. Tunakoma hapo kwanza. Wale wengine kiporo tutakichukua wakati ule mwingine tutapeleka mahali pengine. Kwa hiyo hatuoni at random. Tutaona watu watatu, watu wawili au yani maana yake tutamwona kama yupo hai. Wewe na mkara wako, wewe na best man, best lady. Vile ambavyo msimamia ndoa tunataka kuwaona. Mrudi mkamwambie Mungu asante. Mrudi mkamwambie Mungu kwa sisi ni Wakatoliki. Mrudi mkamwambie mimi ni mwanandoa. Mrudi mkaseme kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya umenipa familia. Nilikuwa wawili, leo tuko watatu hapa nyumbani ama tuko wanne. Ni kwa sababu wewe mama ukimwangalia mke wako hivi, ukijiangalia mwenyewe, God be given credit, credit kwa God. Kwa hiyo tutakuja kuwatangazia na tutakuja. Wale wengine msione wivu, tutawatafutia pia wale ambao walifunga huko nyuma, tutawatafuta pia na nitawapata. Kwa hilo la kwanza. Lakini lingine pia linahusu, yes, ni ndoa hizo. Ilikuwa imeandikwa hapa ni ninyi kama viongozi, kile mnachosimamia kule kwenye mitaa yenu kule mtaani huko, wewe kama mwenyekiti kuna barua labda utaandika labda nini, labda ni recommendation au hizi fomu ambazo mnajaza. Niwaombe mjaze vile vitu vizuri bwana. Jazeni karatasi kama kitu naelewa. Sio kuniambia tu huyu anataka, huyu anapashwa apewe. Nisiwe mimi nikaja kufanya ofisi yako wakati una ofisi yako kule. Maana kama ni kuinterrogate mtu, muinterrogate muelewe kabisa. Nisije ofisini nikaja kukuaibisha pale ofisini. Hiki ulikiangalia, hiki ulikiangalia, hiki ulikielewa. Wewe elewa upate ripoti yake. Na kuna viongozi hapa tangu hapa tumekuwa viongozi, hata ofisi ya paroko hawajui. Hakuna wale watu watatu watatu hawajui hata ofisi ya paroko. Nikisema kweli hapa hawajui ofisi ya paroko iko wapi. Wengine wanakuja kugonga hapo kwa shemasi hapo, alafu nakaa huko. Hawajui. Anapokuwa ana shida yake mwenyewe hajui. Sasa sikiliza, hivi kweli kila wakati najiuliza, mimi ndio nilikuapisha unisaidie katika kazi hii, mimi ndio nilikuapisha na uliapa kwa Mungu, lakini kupitia kwangu. Sasa unijui tena, wakati mimi ndio nilikuapisha alafu sikujui, alafu unijui, inakuwaje? Hata hujaja kunisalimia kuniambia asante. Nimekuapisha hujaja kuniambia asante Father kwa kuwa ulinitambua ukaniweka hapa. Nakushukuru. Na nimefanya hivi Father, una karatasi kuja kwangu umeandika Father na watu hawa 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 huyu huyu. Sio kuniletea mapungufu. Mapungufu yanisaidie. Mapungufu yanabaki na wewe. Huku unaniletea kitu ambacho kimekamilika. Huwezi kuniambia kwamba mtu fulani kavunjika mguu au fulani kaenda hivi. Unapaswa kumaliza kule kwako. Au kachukua mke wa pili au watatu, kazi yako ni nini? Sio kazi hapa, si ulikuwepo? Utaniambia leo umejaribu mpaka ukafikisha mahali fulani hapa. Kiingereza kinasema big iglesia. Pale mahali ambapo umeshindwa kabisa na umetafuta namna ya kufanya ukashindwa, liambie kani. Sasa msifanye kitu kadogo tu mkaka. Yaani tunasema tusipanue matamfua ya watu. Matamfua maana yake nini? Wewe mwenyekiti unapozungumzia watu wako ukawazungumzia vibaya, ukaanza kuwasema badala kunyosha kwamba jamani hapa nimejaribu nikajaribu nalete sasa kwa uelewa zaidi. Alafu nikakurudishia tena ile mtaani. Wewe unakaa mahali unaanza labda kumsema mtu wako au kumsema mke wako au kusema sio vizuri. Ni kwamba sasa mkae malize, una kamati yako. Usichukue kitu peke yako. Una kamati yako, malizana na kamati yako. Pale mtashindwa kamati, hapo ndio unakuja kwa paroko. Na kama hujaja kwa paroko, kuna stepping, kuna itifaki, unaenda kwa kamati tendaji, unaliangalia kama linahusika. Na yale ya roho side ambayo mnatuletea mambo ya Kwa na hili pia ninachotaka kusema kwa kitu kimoja ni kwamba kuwa familia na ofisi yangu, ofisi ya mapadri. Leta hata familia yako basi, uonyeshe familia yako, hata nikijua nikitembea barabarani nijue huyu ni mke wako, huyu ni mtoto wako, huyu ni nani. Ndio wajue, si wajui. Huyo father anamjua kwa sana kutazama kwa na father anamjua, sikujui. Sijui wala kwako. Labda nikuona tu mahali naona halmashauri hii. Ukija pale ofisini tutaongea, ehe, hebu saini kitabu cha wageni hapa. Basi tunaachana vizuri tu. Hivyo ndio nataka. Let us be friendly in one word. Kwa tukae pamoja, tufanye vitu vyetu, tuange changu, chako ni changu, unanisaidia mimi na kusaidia wewe. Sio unanisaidia mimi, unanisaidia mimi na kusaidia wewe. Wote pamoja twende njia moja. Twende njia moja tuweze kufika, tufikia ufalme wake Mwenyezi Mungu. Yako mambo mengi lakini naona yanagusana gusana, rudi kule mahali ambapo tumetoka na watu wamechoka. Lakini niseme tu kwamba ni appreciate kazi ambazo mnazofanya. Ni appreciate namna ambavyo mnakuja kanisani. Ni appreciate kazi ambazo kila kamati ambayo inafanya ni muhimu, kila kamati ama hizi vyama mbalimbali. Kuthubutu kuwa mwenyekiti mahali yao katu mahalia na kufanya kazi yako vizuri ni achievement kubwa sana mbele yake Mwenyezi Mungu. Kushauri, maana unaposhauri na wewe mwenyewe unajishauri. Unaweza kumshauri mtu alafu wewe ufanye kile kitu, sasa anakuona sio vizuri. Kumbe unajaribu kujiweka pia katika mahali pazuri ili mambo yaende vizuri, tupate Mungu apate sifa na parokia iende vizuri. Kila mmoja anapokuja hapa aone mna kamati nzuri, mna uongozi mzuri. Wanaposema uongozi, ni wote hapa ni kiongozi wale watatu watatu, na muwe fruitful. Kuna kazi nilikuwa nimekumbuka sasa. Mfungaema alikuwa anaongea habari ya Pugu Marathon. Sasa wengine wanasema sio mpaka lini? Ni mwezi wa tatu hii na sio mwezi wa tatu kuna kitu tunafanya kesho kutwa. Sasa lazima tuangalie mnafanya namna gani? Wangapi ambao wamejiandikisha Mfungaema? Hatujui. Na yani hivi vitu bwana lazima tuwe mahali pa. Mliona tulirusha kule jimboni juzi. Walialikwa nini? Walialikwa majournalist wote na hizi radio zote pamoja na YouTube sio na nini. Mbele askofu nani? Askofu Msomba, na picha zikachukuliwa zikarushwa pamoja Tumaini Radio ilikuwa huko na sisi tulikuwa pale, tulikuwa kwenye kikao chetu, lakini wakati hijack humo humo. Kwa sababu lazima hiyo kazi iende. Sio Pugu Marathon tu kwa sababu ya kukimbia, lakini ina malengo. Nafikiri unaweza kueleza, anaeleza nani huyu? Anayefahamu. Ina malengo ile pesa ambayo tunakwenda kukusanya ina malengo matatu. Kwanza si kusaidia watoto ambao hawajiwezi, nafikiri sikumbuki vizuri. Ya pili kusaidia hospitali ya nafikiri kama ni Ukonga, nafikiri jenga mochwari sijui kitu kama hicho, wale ambao tunafahamu, si ndio? Na tatu sijui nifanya nini. Alafu tusikimbie tu tukasema hii pesa ni, alafu saidia kile kituo, si ndio? Kile kituo cha Pugu, si ndio? Kwa sababu fanya tuseme tu hii pesa inaenda wapi? Leo wakati tumeambiwa pesa inaenda wapi? Inasaidia kwanza watoto hawajiwezi na wakaanda line. Ya pili inasaidia kituo nani hicho cha pale Ukonga, hospitali ya Cardinal nani, hasa kwa kutafuta ile mochwari au